Kufanya kitu unafika pahali ulikuwanga unataka kuwekea kuku chakula, ukasema achana nazo zikae hivyo. Ukitaka kufanya kitu lakini unachana nayo, unarudi nyuma kwa maisha yako.
Correct. So we are going to look at the book of Luke chapter 22, verse 31 to 52.
Tunaenda kujifunza kwa kitabu cha Luka,
Luke chapter 22, verse 31.
Luka 22
Verse 31.
21.
Mstari wa 30 na
Mstari wa
22, 31.
260.
22:31.
Nimeshapata.
Luke chapter 22, verse 31.
22.
And it says, "Simon, Simon, Satan has asked to shift each of you like wheat.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka
But I have pleaded in prayer for you, Simon,
nyinyi mpate kupepeta pata kama vile
Amepata kuwapepeta kama vile ngano.
But I have pleaded in prayer for you, Simon, that your faith should not fail. So when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers."
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, na watakapotoka waimarishe ndugu zako.
Peter said, "Lord, I am ready to go to prison with you and even die with you." But Jesus said, "Peter, tell me, tell me, tell, let me tell you something. Before the rooster crows tomorrow morning, you will deny me three times and you even know me."
Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja na wewe mimi ni tayari
Kwenda gerezani.
kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema na kumwambia Petero, jogoo hatawika leo kabla wewe haujakana mara tatu ya kuwa
Haujanisaliti mara tatu.
haujui.
Then Jesus asked him, "When I sent you out to preach the good news, you did not have money, a traveler's bag or an extra pair of sandals. Did you need anything?" "No," they replied.
Akamuuliza, Je, hapo nilipowatuma hamna ufungo wala mkoba wala viatu, mlipigwa na kitu? Wakasema, La.
But now he said, Take your money and a traveler's bag, and if you don't have a sword, sell your cloak and buy one. For the time has come for this prophecy about me to be fulfilled. He was counted among the rebels. Yes, everything written about me by prophet will come true.
Akamwambia, lakini sasa mwenye mfungo na
Auchukue na mkoba. Vivyo hivyo naye asiye na upanga na
Anunue.
auwezi joho ya akanunue.
Msaidie kusoma.
Soma 47.
Kwa kuwa nawaambia hao yaliandikwa ya hayana budi
Hayana budi kutimia.
kwangu na kwa aliyeshiba
Alihesabiwa.
alihesabiwa pamoja na walafi.
So here we are going to jump till
Hapa
47. Tunaruka mpaka 47.
tunaenda kuruka mpaka
Where Jesus was arrested and betrayed.
pale mahali Yesu alikuwa amesalitiwa na akafungwa mpaka 22.
And it says 22, 47.
Bebako.
And it says, "But even as Jesus said this, crowd approached, led by Judas, one of the 12 disciples. Judas walked over to Jesus to greet him with a kiss. But Jesus said, 'Judas, would you betray the Son of Man with a kiss?' Then the other disciples saw what was about to happen. They exclaimed, 'Lord, should we fight?' He bought the swords.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aliyeteneresha amemtangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu. Yesu akamwambia, Yuda msaliti, mwana aliokuwa karibu naye. Walipoona yalitokana, walisema, Bwana, tumpige kwa panga?
And one of them struck at the high priest's slave, slashing off his right ear. But Jesus said, "No more of this." And he touched the man's ear and healed him. Then Jesus spoke to the leading priests, the captains of the temple guard, and the elders who had come for him. Am I some dangerous revolutionary?" They asked, and that you came with swords and clubs to arrest me?
Mmoja wao alimpiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Yesu akajibu akasema, Mwenye radhi kwa hili, akamgusa sikio akaponya. Yesu akamwambia mkuu wa makuhani
Makuhani.
na kadia wa
Wa hekalu.
wazee wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, Je, wamekuja naye panga na huruma
Na
Magurumu.
magurumu
marungu.
kama
Kukamata
kukamata Money in.
So this tells us, as believers, we have been given a new nature.
Hii inatuambia sisi wenye tumeamini tumepatiwa
Hali mpya.
Hali mpya.
Apart from us that hungers after God,
Badala ya wale ambao
Badala ya wale ambao
wana
apart from us that hungers
badala ya
sisi ambao tunao shauku ya Mungu.
A supernatural inclination to do what is right. Unfortunately, yeah, a supernatural inclination.
Ni hali ya kiungu ambayo inaleta utofauti ndani yetu.
Yetu.
Unfortunately, being a human, we also have an old nature.
Kuwa mwanadamu tunakuwa na hali ile ya zamani, ya kale.
Sometimes Christians begin to fall back spiritually or backslide.
Wakati mwingine Wakristu wanarudi nyuma kiroho ama kuteleza.
God speaks of this in Jeremiah chapter 3 verse 22.
Mungu anazungumza hii kwa Yeremia
Yeremia 3:22.
Yeremia 3 mstari wa
Where,
12.
Kuja usaidie huyu.
Where he says,
Vile alisema,
"Come back to me and I will heal your wayward hearts."
Kuja kwangu na nitaku
Come back to me and I will heal your wayward hearts.
Kuja kwangu na nitaiponya njia ya mioyo yako.
So, backsliding is a form of slipping away from God and going do things that are not pleasing God.
Kurudi nyuma
Kurudi nyuma ni njia ya
ya kuacha njia za Mungu na kufuata njia ambazo hazimpendeze Mungu.
And that's all for today. Thank you.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubackslide tumefunzwa siku ya leo ni kurudi nyuma. Katika maelezo ya ndugu Benja wakati alipojibu swali hilo, alisema ni wakati ulipaswa kupatia kuku chakula na kisha unarudi tena unafanya tofauti, haukuzipatia, unafanya yale ambayo hayampendezi Mungu, una backslide, unafanya yale ambayo iko tofauti na agano na Mungu. Wakati ambako uliahidi kila Jumapili utakuwa unaingia kanisani, kubackslide ni kutokuingia ama kuingia na unalala kanisani. Hiyo ni kubackslide. Wakati ambako ulisema utamtumikia Mungu, kubackslide ni ile ambayo badala ya kumtumikia Mungu unatumikia watu ama mahitaji yako. Kubackslide ni wakati ambako unatia mguu mahali ambako Mungu hakutaka uweke. Unateleza, na wengi huteleza na kuanguka kabisa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi urudi nyuma na kubaki huko kabisa, lakini Mungu anahitaji unaposikia sauti yake usiifanye Moyo wako kuwa mgumu. Unapoonywa na neno la Mungu, kama ni kwa ajili ya kulala kanisani, kama ni kwa ajili ya kutoroka kazi ya Mungu, kama ni kwa ajili ya kutoroka maombi, kama ni kwa ajili ya kufanya kazi yoyote kinyume ya mapenzi ya Mungu, ukisikia sauti ya Mungu inakuzungumzia, jitahidi kufuata na kuendelea. Unapoanguka ama kubackslide, usikae hapo. Unapobaki nyuma, usikae huko. Jitahidi kukutana wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakati ambako unaambiwa ya kuwa ukibackslide unafanya machukizo mbele za Mungu, hata katika maneno yako kuna machukizo mbele za Mungu. Kuna wakati mwingine nilikuwa na wenzetu kwa kazi na nikawaambia watu wote hapa wenye wanasema kuwa wanaenda kanisani ni wachawi. Wakaniambia haiwezekane, nimekufuru. Lakini niliwaeleza ya kuwa kila mtu ambaye anafanya tofauti na mapenzi ya Mungu ni mchawi. Unapoenda kanisani na nia mbili, umekuwa backslider ama mchawi ama mkosaji. Bwana asifiwe. Unapofanya kile ambacho Mungu hakutaka ufanye, unakuwa backslider ama mchawi ama mkosaji. Na hiyo Mungu anakataza tusirudi nyuma, tujitwike. Mzigo wake ni laini na nira yake ni nyepesi, na tumfuate naye atatuokoa. Bwana awabariki sana kwa ajili ya hili neno ambalo linatuonya tusirudi nyuma, tuwe wenye bidii na tumfanyie Mungu kazi kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika kazi zote ya Mungu niliwaambia Mungu hukubali wale ambao wanaofanya kwa bidii na hutofautisha kazi zao na wale ambao wanaopatikana ndani ya comfort zone. Halo? Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote kile ambacho unachomfanyia Mungu kwa madhaifu, ume backslide. Kaini sio kuwa hakukuwa anatoa, lakini alikuwa anatoa sadaka kwa madhaifu yake, na ikakuwa chukizo mbele za Mungu. Tujitahidi kufanyia Mungu kwa bidii kamilifu. Unapomtolea Mungu zabihu, unapomtolea Mungu presence yako, unapomtolea Mungu hata sifa kwa bila bidii, kwa respect ndogo, ume backslide. Bwana tusaidie sana, tuweze kujua kufanyia Mungu kazi kwa moyo wetu wote bila kurudi nyuma ama kuongeza ama kupunguza. Tuifanye kamilifu, nasi tutaitwa wana wa Mungu. Bwana kubariki na kuzidishie na kuongezee sawasawa na mapenzi yake. Amen.